Urusi imesema itajibu hatua ya Marekani ya kupeleka makombora ya masafa ya kati katika eneo la Asia-Pasifiki na kuongeza kuwa Moscow itazingatia hatua za ziada kwa ajili ya silaha za nyuklia za Russia. Waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Sergei Lavrov aliambia shirika la habari la serikali la RIA Novosti utekelezaji wa Marekani wa mipango ya kupeleka makombora ya masafa ya kati na mafupi ya ardhini hautasalia bila majibu. Katikati ya mwezi wa Aprili, jeshi la Marekani lilisema limepeleka mfumo wa makombora wa mid-range capability kaskazini mwa Ufilipino na kuashiria kile ilichoeleza kama uwekezaji wa kihistoria kwa uwezo huu mpya. Mwishoni mwa mwaka jana, Marekani ilipanga kupeleka betri ya uwezo wa kati katika Pacific wakati fulani baadaye mwaka huu. Uwezo wa masafa ya kati ulioko Ufilipino sio tishio kubwa la usalama kwa Urusi, na matamshi ya Lavrov yanawezekana yanalenga ushirikiano na mshirika mkuu wa China Shen Jian. Balozi wa China anayehusika na udhibiti wa silaha alisema kuwa Beijing ina wasiwasi kuhusu mpango wa Marekani wa kupeleka makombora hayo mara kwa mara katika eneo la Asia-Pacific, jambo ambalo litazidisha ukosefu wa usalama, kuleta hatari na hatimaye kudhuru maslahi ya usalama. Wizara ya mambo ya nje ya Beijing ilisema mwezi uliopita kwamba kutumwa kwa kombora la mid-range capability kulichochea makabiliano ya kijeshi na kuhatarisha amani katika eneo hilo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.